Bwana asifiwe. Mchana wa leo tunakwenda kujifunza somo ambalo linasema kuambatana. Somo letu mchana wa leo linasema kuambatana. Tutafungua kitabu cha Ruthu, kitabu kile cha Ruthu sura ile ya kwanza. Kitabu cha Ruthu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 18. Kidogo utakuwa mrefu. Tasoma, atakayepata some. Karibu mtumishi.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Kitabu kile cha Ruthu mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 18. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni. Waefrati na Bethlehemu ya Yuda wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale palipokuwepo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na watendee mema ninyi, kama ninyi mlivyonitendea mema hao waliofariki, mlivyowatendea mema hao waliofariki, na mimi pia. Bwana na wajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa miungu na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usiniache nikuache.
Usinisi
Usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu
kutatutenga
kutatutenga wewe nami. Basi
alipomuona.
alipomwona kwa amekuwa amekaza nia yake, akafuatana naye, aliacha kusema naye.
Amen.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mchana wa leo tunajifunza Kwa habari ya mwanamke mmoja jina lake anaitwa Ruthu. Biblia inasema huyu mwanamke alitoka katika nchi yake kwenda nchi ya Moabi kwa ajili ya njaa. Alipotoka katika nchi yake au nchi ya wazazi wake kwenda nchi ya Moabu ni kwa sababu alikuwa na njaa, alikuwa yeye na mume wake na watoto wake wawili. Lakini baada ya kufika katika nchi ile, mume wake akafariki, watoto wake pia wakafariki. Lakini kabla ya kufariki walioa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuoa wanawake wale vijana wote wawili, baada ya kuwa wamefariki, sasa huyu mama akasikia kwamba katika nchi yake imepatikana neema, Bwana ameleta chakula. Sasa anatamani kutoka kwenye nchi ya ugeni kurudi kwenye nchi ya baba yake au nchi aliyezaliwa yeye. Sasa anasema nitakwendaje? Kwa sababu nilitoka kule nikiwa na mume, nilitoka kule nikiwa na watoto, lakini sasa ninawezaje kurudi na hao watoto ambao niliwapata kwa sababu ya watoto wangu? Sasa anawasihi wale wadada kwamba ninaomba mrudi kwa wazazi wenu, mimi ninarudi katika nchi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika wale wanawake wawili, mmoja alikuwa anaitwa Orpa na mwingine alikuwa anaitwa Ruthu. Huyu mwanamke yeye, huyu mama alikuwa anaitwa Naomi. Sasa Ruthu yeye anamwambia Naomi, siwezi kukuacha, utakapokwenda nitakwenda na wewe, utakapoishi na mimi nitaishi hapo, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Lakini Orpa yeye alikubali, akambusu mama mkwe wake, akarudi nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo tunazungumza kwa habari ya kuambatana. Huyu mwanamke Ruthu alikubali kuambatana na mama yake kwenye shida na raha. Alikubali kwamba shida yake itakuwa shida yake na dhiki yake itakuwa dhiki yake. Na wakati mwingine alikuwa hana Mungu, lakini akasema Mungu wa Naomi atakuwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchana wa leo hata sisi kuna wakati unafika unapita katika kipindi kigumu, kuna wakati unapita unapitia mateso, unapitia shida, lakini pale utakapokubali kuambatana na huyu Yesu, yeye ambaye alikubali kufa kwa ajili yetu, yeye ambaye alikubali kukiacha kiti chake cha enzi kwa ajili yangu mimi na wewe, haijalishi alikutoa wapi, haijalishi alikutana na wewe wapi, kitendo cha wewe kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari umekubali kuambatana naye. Kama umekubali kuambatana naye, ni lazima ukubali kwamba kwenye shida yeye ni Mungu, kwenye tabu yeye ni Mungu, kwenye dhiki yeye ni Mungu, kwenye tabu yoyote unayopitia usikubali kumwacha Yesu, kama vile Orpa alivyokubali kumwacha mama mkwe wake kwa sababu ya dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba waume zao walikuwa wamekufa, pamoja na kwamba walikuwa hawaoni mbele, hawaoni nyuma, hawaoni pa kutokea, lakini huyu mwanamke Ruthu akasema, utakapokwenda nitakwenda na wewe, utakapolala nitalala na wewe. Kuna watu kwenye maisha yao wanamtaka Yesu wakati wana raha, wanamtaka Yesu wakati wanamuona kwa macho, lakini unapofika wakati, kuna wakati huwezi kumuona Mungu, kuna wakati unamtafuta Mungu huwezi kumuona. Kumbe huo wakati ndio unatakiwa wewe kukaza, wewe kuendelea, wewe kumtafuta sana, ili ifike wakati huyu Mungu ambaye unamwabudu, huyu Mungu ambaye unasema ni Yesu kwenye maisha yako, wale ambao walikuwa wanakucheka wamuone huyo Mungu ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke tunaona sifa zake, hata alipotoka kwenda nchi ya kwao Naomi, alipofika katika ile nchi alipokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye alitangaza habari, lakini yale matendo yake, kile kibali cha kukubali kuambatana na mama mkwe wake, hata alipoingia kwenye ile nchi ya kwao Naomi alipata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 66 mpaka 69, kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 6 66 mpaka 69.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Yohana Mtakatifu mlango wa 6 na mstari wa 66 mpaka ule wa 69. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi Mwataka kuondoka? Basi Simioni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno mazuri, unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani mama, soma na 52 ili tupate huku juu. 52 Hiyo hiyo 52 mpaka 56.
Hiyo Yohana 6. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyo kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kwa vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna hapa pale tujifunza habari ya yule mwanamke ambaye alikubali kuambatana pamoja na mama mkwe wake. Lakini hapa tunajifunza kwa habari ya Yesu na wanafunzi wake. Yesu alipokuwa ameketi na wanafunzi wake, kuna maneno ambayo alikuwa anawafundisha. Baada ya kuwa anawafundisha, anawaambia kwamba yeye ni chakula cha uzima, na yule aulaye mwili wake na kukinywea kile kikombe atapata uzima wa milele. Sasa wakati anazungumza vile, kuna wale waliopokea na kuna wale ambao hawakupokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kutokupokea na kupokea, Yesu akagundua kwamba kati ya wanafunzi aliokuwa nao kuna wale ambao hawasadiki na wale ambao walikuwa wanasadiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale waliokuwa ambao hawasadiki, Yesu akauliza, ina maana hata nyie hamsadiki haya ninayoyazungumza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe hata sisi kanisa, watu ambao tumekubali kwamba tumeokoka, tumekubali kwamba tunayo safari ya kwenda mbinguni, tunaweza tukawa wote kweli tuna safari moja, lakini kila mmoja ana kituo chake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukapanda gari moja wote tunakwenda gari inakwenda Kariakoo, lakini si wote wanaofika Kariakoo. Kuna mwingine anapanda gari ya kwenda Kariakoo anashuka relini, kuna mwingine anapanda anashuka Banana, kuna mwingine anashuka airport. Kwa sababu mimi nakwenda Kariakoo siwezi kushuka kwa sababu wa uwanja wa ndege ameshuka. Kwa sababu mimi ninakwenda uwanja wa ndege, si kwa sababu yule aliyeshuka relini na mimi nishuke. Hapana, safari yangu ninakwenda Kariakoo, na kama ninakwenda Kariakoo ni jukumu langu kukaa kwenye ile gari mpaka nifike mahali ambapo ninakwenda. Wewe mtu ambaye umeokoka unasema nina safari ya kwenda mbinguni, ni kitu gani kitakusababisha wewe ushindwe kuambatana na huyu Yesu? Yeye ambaye alikubali kusulubiwa, yeye ambaye alikubali kuteswa, yeye ambaye alikubali kuadhibiwa, akakiacha kiti cha enzi kwa sababu yangu mimi na wewe, ambaye tayari tulikuwa ni wachafu, wengine tulikuwa hatufai. Inawezekana hata hivi leo wengine tungekuwa tuisha kufa kama si huyu Yesu. Ni kitu gani kitanitenga na huu upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawauliza, hata wewe Petro, ni kweli kwamba hauamini? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kwenye kanisa kuna watu ambao wanaamini, lakini kuna watu ambao waamini. Usitazame wale wasioamini, mtazame yule ambaye mna safari moja ya kwenda Kariakoo. Inawezekana yuko nyuma, wewe uko mbele. Usimtazame yeye, wewe angalia, ninakwenda Kariakoo na hii gari ni ya Kariakoo, ninachotaka nifike Kariakoo. Bwana Yesu asifiwe. Kushuka kwa watu, inawezekana mnaweza mkao watu 100 wakashuka gari wote wakaisha. Mimi sijafika, siwezi kushuka, lazima nifike Kariakoo na ile gari, kwa sababu ilikuwa ni ya Kariakoo. Mimi ninakwenda Kariakoo, itanifikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tiketi yangu ni ya Kariakoo, kwa nini nishuke airport? Hapana. Lakini kuna watu ambao wanashuka vituo ambavyo si vya kwao, alafu wanaanza kulaumu, mimi sikujua kama ni kituo changu, mimi sikujua.
Fika unapokwenda mpendwa, na wala nauli yako uweze kurudishiwa, kwa sababu ukushushwa ila umeshuka wewe.
Amen.
Lakini kama unajua lile kusudi, kama unajua mahali ambapo Mungu amekutoa, hata huyu Naomi inawezekana alijua kwamba huyu mama aliishi naye vipi ndani, huyu mama alitembea naye vipi, huyu mama huyu ndani alikuwa na upendo wa namna gani. Ndio maana akasema hata kama mume wangu amekufa siwezi kumwacha huyu mama, hata kama mume wangu hayupo, Mungu wake atakuwa Mungu wangu, mateso yake yatakuwa mateso yangu. Lakini hata leo kuna watu wanamwacha Yesu kwa sababu ya shida. Kuna watu wanamwacha Yesu kwa sababu ya majaribu. Kuna watu wanamwacha Yesu hata kama Orpa, Rutu angekubaliana au angekuwa kama Orpa, asingekubali kuambatana na yule mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Kitabu cha Mithali 18:24. Mithali 18:24.
Nitasoma kitabu kile cha Mithali 18 mstari wa 24 katika jina la Yesu Kristo.
24.
Ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yupo rafiki mmoja ambaye ni simba wa kabila ya Yuda. Yupo mtu mmoja, mwanaume wa wanaume, ambaye anaweza kuambatana na wewe, iwe usiku iwe mchana, iwe wakati wa dhiki au iwe wakati wa hali. Hata ukipita kwenye majaribu, yeye anaweza kukutoa. Unaweza kuambatana na mama yako, lakini kuna wakati ikifika wa dhiki, yeye atakuacha. Kuna wakati utafika wa shida, mume wako atakuacha. Kuna wakati utafika wa tabu, mama yako asikujue. Lakini huyu Yesu ukiambatana naye kwenye shida yako atakuwa na wewe, kwenye tabu yako atakuwa na wewe. Anasema hata kama mkipita kwenye moto hautawakagarisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tunakumbuka Shadrach, Meshach na Abednego, kwa sababu walimjua Mungu wao ni Mungu wa namna gani, hawakutishwa na mfalme waliyekuwa wanaishi naye. Wakasema hakika sisi hatuwezi kumsaliti huyu Mungu kwa sababu wewe ni mfalme. Hata kama tunaiona tanuru hii hapa ni kweli, hata kama umeweka tunaiona umeongeza maradufu huu moto, sisi hatuwezi kumwacha huyu Mungu. Kama ataamua kutuokoa na atuokoe, na kama ataamua kutuangamiza acha na atuangamize, lakini nitakwenda na huyu Yesu mpaka mwisho. Kama nikufa acha nife, lakini nikamwone huyu Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu wengine kwa sababu ya watu walionao karibu, kwa sababu ya marafiki, kwa sababu ya ndugu, wamemwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi nikienda itakuwaje? Hivi nikifanya hivi itakuwaje? Hivi akiniona, kwa sababu jana tulikubaliana tusifanye, nikifanya itakuwaje? Acha kuwasikiliza hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Naomi, hata Ruthu hakumsikiliza Orpa. Na ndiyo maana habari za Orpa ukiendelea kusoma kutoka kwenye hiki